Kwa majina mimi naitwa Sophia Peter Thadei. Nimezaliwa katika kijiji cha Mwitikila, kitongoji cha Mgomwa, wilaya ya Bahi, kata ya Bahi. Mi nimemaliza elimu ya msingi 2013, nikajiunga na elimu ya sekondari 2014. Nilianza form 1 2014, nikaja kumaliza 2018 sekondari. Sikubahatika kuendelea mbele, ila tu nilipataga 4 ya 32 ambayo kama ikiwezekana unaenda kuchukua cheti. Nilivyomaliza hapo nikaendelea na maisha yangu tu ya kawaida, nikawa nahangaika kutafuta maisha yangu, yani kutafuta riziki yangu. Nikaenda Zanzibar, nimeenda Zanzibar ndo nikawa nimezaa na mbaba mmoja hivi anaitwa Matias. Nikazaa naye mtoto huyu mmoja. Ila hiyo mimba nilikuja kukuzia huko nyumbani. Tulipishana na yeye kidogo. Nikaja hapo nyumbani nikailea ile mimba, kweli akawa ananitunza tu kama kawaida, ananitumia hela za matumizi, kila kitu ananihudumia. Nikaenda siku imefika kujifungua, nikaenda hospitali kujifungua, nijifungulia katika hospitali ya General hapo Dodoma mjini. Nimejifungua ila nijifungua kwa operation, ambaye ni mtoto wangu wa kwanza, ambaye ndo huyo ni marehemu. Alikuwa anaitwa Goodluck, ambaye ndo marehemu kwa sasa hivi. Nilivyojifungua huyo mtoto nikaendelea tu na maisha yangu ya kawaida ya hapa na pale, nikawa nafuga vinguruwe, yani nikaendeleza mradi wa kufuga nguruwe. Nikawa na maisha yangu tu mwenyewe kama mimi nakaa, nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya bibi yangu. Nimekaa pale ndo ikatokea huyu sasa mwanaume, ilikuwa 2020 na kwa 2022 kwenye mwezi wa 4 hivi ndo akatokea huyo baba huyo. Bwana, mimi nataka nikuoe. Nikamuuliza kwenu wapi, akanitajia, ila yeye ni mganga wa kienyeji. Akaja akaniambia nataka nikuoe. Nikamwambia sasa twende kwa wazazi, ila sasa nyumbani kwenu ni wapi? Akanielekeza nyumbani kwetu ni Morogoro, maeneo ya Mikumi kule ndo anasema ndo kwao. Ila kwao sikuwahi kufika hata siku moja. Nilikuwa tunasikia ndo kwao huko Morogoro, ila wanatokea Shinyanga wakahamia Morogoro. Walivyohamia Morogoro hapo na yeye akaendelea na kazi yake ya uganga. Hivyo hivyo na mimi tukawa tuko naye, tukatoka, maana tulianzia pale kwa bibi ambapo nilikuwa nafanya yale maisha yangu, nilikuwa najitegemea. Ndio tukatoka pale tukaenda tukapanga sehemu. Kuna nyumba moja ipo hapo mitaa ya hapa tu kwetu kwenye kijiji chetu hapa. Nikawa nimekaa naye hapo. Tulivyokaa naye pale nikabahatika kupata mimba. Ile mimba iliharibika. Tukaendelea tena na maisha. Tumeendelea hivyo hivyo, tukawa tu hakuna ugomvi sana, wa kawaida tu. Tulivyoendelea ile maisha, tumeendelea, akasema hapa hapafai, tuhamie wapi? Kwa sababu yeye ni mganga. Akaniambia tuhamie nani Manda hapo. Tukaenda kweli Manda, tukaanza maisha sasa hapo Manda. Kwa hiyo tulivyofika Manda pale ugomvi ukawa hapa na pale, kila siku ugomvi. Yaani kikubwa zaidi ni wivu tu ulikuwa unamsumbua. Kuniambia kwamba mimi akimwona mtu amepita pale nyumbani anakuuliza nani amepita hapa. Hata kama kiatu yani hata kama mtu amepitisha hivi mguu wake pale lazima ukuulize. Hata kama mtu amepita na baiskeli pale lazima akuulize ni nani hapa alipita. Sasa unakuta huna jinsi, kwa sababu unajua ni mwanaume unayo lazima tu muelezee bwana sikumuona au nilimuona mtu fulani. Sasa tumeenda hivyo nikabahatika kupata mimba na yeye tena. Nikapata, nilipokuja nikajifungua alikuwa mtoto wa kike. Kwanza tulipishana. Tulivyopishana nikawa nimerudi nyumbani huku kwa wazazi wangu, nikawa nimekaa mimba ile nikuza peke yangu mpaka siku ya kujifungua. Nimekaa hivyo bila matumizi ya kwake yeye. Ilipofika siku ya kujifungua niko Dodoma mjini, akapiga simu. Ndio kuniuliza uko wapi? Nikamwambia nipo mjini. Kwani kuna tatizo gani? Nikamwambia tarehe ya kujifungua imekaribia. Kwa hiyo nilikuwa nimeandikwa tarehe 4 mwezi wa 9. Ndio nilipofika pale, ilipofika mida ya jioni, mida kama ya saa 12 hivi, ndo uchungu sasa ule wa kuzaa ukanishika. Nikaenda hospitali, tuko na mama yangu tu, tulikuwa mama yangu na mdogo wangu. Tukaenda pale hospitali, tukapokelewa, nikaambiwa kwamba kama ulifanyia operation kwa mara ya kwanza, hata hapa huwezi ukajifungua kwa kawaida kwa sababu njia yako yenyewe haijafanyaje, haipo vizuri. Kweli nikafanyia operation pale tena kwa mara ya pili, ambaye ndo mtoto ambaye nimezaa naye sasa. Nilivyojifungua tu nimerudi hapa nyumbani tena akapiga simu, oh, Namuomba mke wangu na mtoto wangu wafanyaje waje. Kwa vile na mimi upendo ulikuwa bado upo, basi nikamwelekeza baba pale. Baba akanielewa, akapanga, akamwambia wewe ungekuja mwenyewe. Akasema mimi na kazi, watu ni wengi huku, kwa hiyo nipo na kazi hapa. Haya. Kweli nikaondoka na mama yangu mpaka kwenda kule ambapo alikuwa anakaa yeye Muheme huko. Nimefika pale tukaanzisha tena maisha kwa mara nyingine. Tukaanzisha ni maisha upya yani. Kulikuwa na vitu mle ndani niliviachaga, nikuta vingine ameuza. Ila kwa nilivyofika nikutaga na mwanamke. Tena ameoa mwanamke mwingine. Nilivyofika pale mimi sikuongea chochote, nikasema kwa sababu ni huruka ya wanaume. Yeye ni kazi yake, yeye amemtongoza huyu, amezaa naye sijui, kwanza alimpaga mimba. Ndio nikuta yeye alikuwa ni mjamzito. Nikasema yeye amemtongoza haina shida. Yeye ni mwanamke kama mimi. Nikaachana naye hivyo hivyo, mimi nikaendelea na maisha yangu tu. Tukawa tunaendeleza maisha hivyo hivyo, tunafanya kazi, tunapata vitu, tunatengeneza. Sasa ilivyofika hiyo juzi, yani hiyo ugomvi wake sana sana akinywa pombe. Yani akinywa pombe, yani inaweza ikazuka vurugu hapo hata msitamani yani. Tulivyofika pale ilikuwa mida ya jioni kufikia mpaka ile tukio ilikuwa mida ya asubuhi. Alienda kupima kangala hizi pombe za nani za asali hizi. Akaenda kupima lita hizo mbili, akaja pale nyumbani akaanza kunywa. Akasema sijui niongeze, nikamwambia ni wewe tu. Tena akaenda kuchukua tena lita 2, zikawa lita 4. Akaanza kunywa pale. Sasa nikiwa na mtoto wangu kipindi cha mwanzo tulivyochukuana alikuwa anakaa na bibi yake. Nikamuomba, nikasema naomba aje anisalimie na mimi. Ndo mdogo wangu akamleta. Alivyomleta nikawa nimekaa naye pale. Nimekaa naye maana hakumaliza hata mwezi. Siku ya tukio ilikuwa asubuhi, hiyo alianza kunywa pombe. Sasa mida ya mchana hivi akanambia pika chakula mtoto afanyaje ale. Nikasema sawa. Nikapika chakula, tulivyomaliza pale mtoto akaa anakula pale, amekula amemaliza, akasema mama nimeshiba. Nikasema sawa, nenda kacheze na mdogo wako ambaye mtoto wangu mimi ambaye namnyonyesha sasa hivi, ambaye tumezaa naye huyo baba. Ni yule mtoto wa kiume akaanza kucheza na yule mdogo wake, amecheza naye, amecheza naye. Ikafika stage akasema mama nasikia njaa. Ndo nikawa nimechukua mayai, nikachukua na viazi, nikamtengenezea chips, nikasema kula hizi hapa maana mboga bado sijaelewa nitengeneze mboga gani. Ndo nikawa nimemtengenezea sasa hizo chips, akawa anakula. Amekula pale amemaliza, akasema mama nimeshiba. Haya. Ikafika mida ya jioni akasema mama nasikia usingizi, nikamwambia nenda kalale chumbani kwako maana yeye ana chumba chake maalum anacholala. Nikamwambia nenda kalale chumbani kwako. Kwa hiyo mtoto hakuacha, akaenda kalala chumbani kwake, akasema mama niogeshe. Akasema leo sijaenda kuteka maji. Kwa hiyo subiria mpaka kesho asubuhi nikiamka nafanyaje nakuchotea maji unakuogesha. Sawa mama. Maana ni kawaida asipolala bila kuoga akiamka asubuhi lazima akwambie mama nataka nioge, unamchemshia maji namuogesha. Kwa hiyo ilipofika hiyo usiku hiyo, ilifika mida kama ya saa 2 hivi, akanambia nasikia njaa maana nimekunywa pombe nyingi afu sijafanya sijala. Nikamwambia mboga yenyewe hamna. Akaniambia kuja basi tuagize mboga iende walikuwa wamechinja huko kilabuni. Kuja tuagize mboga. Kweli akaagiza ile mboga, wakawa wameleta pale nyumbani. Akamwambia basi katakata hiyo mboga. Fanyaje? Tuanze kupika. Nikakatakata ile mboga kweli, nikaibandika ikawa inaiva. Nikaenda nikasonga ugali, imefika kama mida ya saa 2 hivi ninamalizia kusonga ugali. Akasema muda umeshaenda, peleka chakula ndani, tukale ndani. Nikamwambia sawa. Nikachukua kile chakula, kwanza nichukua kwanza chakula nikapeleka ndani. Nikarudia tena kwa mara nyingine nichukue vyombo, nivipeleke wapi? Nivipeleke ndani. Nikavirudia tena nikapeleka. Nikamwambia sasa tayari twende. Akaniuliza mbona umechelewa kutoka? Nikamwambia hamna, mbona sijachelewa, nilikuwepo tu hapo ndani na ukiangalia yani ndani na hiyo na sehemu ya jiko ambayo tunapikia sio mbali sana. Yaani tu ni hatua chache sana, unatembea hapo na hapo tu umefika. Nikamwambia mbona hata sijachelewa? Nikamwambia mbona umechelewa? Kwanza nakuhisigi mbona unatembea na baba mwenye nyumba huyu. Nikamwambia wewe unahisi tu lakini huna uhakika. Ungechunguza ukapata uhakika labda hata ungenifumania tu saa ile ingekuwa ni nini? Ni ushahidi tosha, lakini unahisi tu lakini sio kweli. Akasema wewe ni mjanja sana. Utakuwa maana nasikia unatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo unatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza.
Sijui kuna nyumba, kuna nini. Nikamwambia sio kweli, hizo ni hisia zako tu. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Kweli nikabeba vile vyombo, tukaenda mpaka ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba yule hakumjibu chochote kile, alikaa kimya tu. Alitukana, alitukana pale, alitukana pale, ametukana matusi makubwa na mtukana yule baba mwenye nyumba. Kwanza unakuja unalala na mke wangu, unalala kitandani kwangu, sijui na nini. Yule baba mwenye nyumba akawa amekaa kimya tu, hakuongea chochote. Tulivotoka pale sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa akaanza kuniuliza, umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikafua zile nguo. Ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneze ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunivua zile nguo akaanza kuniburuza. Kweli mimi nami nikafanyaje, nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndio nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu, akawa anamuuliza, Steven, mbona unanifanyia hivyo? Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye hata siku moja. Sasa ule ugomvi ukaanza ulivyoanza kutokea pale, akawa tu anaingia ndani anatoka, yule baba mwenye nyumba alivyomponyoka akawa ametoka nje. Kwenda pale akawaita majirani. Alivyoita majirani pale wakaja. Walivyokuja majirani, ugomvi tu ukawa umeendelea, akawa yani anawatukana, maana si wanamjua mkorofi. Mimi pale ni ambapo nilikuwa naishi pale, nilikuwa sina hata yani ile sina jirani. Huwezi kwenda kwa jirani hata siku moja. Yaani hata kama ukipata shida, hamna kwenda kuomba chumvi, hamna kwenda sijui kuomba maji, hamna kwenda kupakua moto, yani hamna chochote kile ambacho unaenda kuomba kwa jirani. Basi mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, yule jirani akaingia zake ndani na mke wake. Walivyoingia mle ndani, yeye sasa akawa anahangaika na hiyo panga. Yaani leo nataka panga ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Sasa kana ingia natoka naingia natoka, mimi nikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilitoka na gauni langu hili ile ambalo naona nimevaa ndo hili hili nilikuwa nimevaa siku ya ambayo ya tukio ilitokea. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilivyoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia baba mdogo, mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize. Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Akasema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humu ndani. Nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie.